Sasa kuna kitu kimoja ambacho ni spirit, na hiyo spirit inafanya kazi kwa weledi mkubwa sana, na ndio maana hauwezi ukaiuliza hiyo spirit ikakwambia kwamba nimekuja kwa sababu ya hii na hii na hii. Hapana. Hiyo spirit inaitwa spirit ya hofu. Nisome Warumi mlango wa 8 mstari wa 15.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Ukisoma kuanzia Warumi 8 mstari wa 15 anasema, kwa kuwa hakupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hofu ni roho. Hofu sio hisia. Hofu ni roho kamili. Hata ukisoma kwenye Timotheo anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo mtu asije kukwambia kwamba najisikia hofu. Hiyo ni spirit. Na hiyo roho ya hofu mara nyingi sana ukimwombea mtu hautaikuta ndani. Kwa nini roho ya hofu huwa haipo ndani? Ikija inahakikisha imefanya mambo yake na kuondoka haraka. Kwa maana nyingine, hofu huwa anafungua mlango wa spiriti zingine kuja kukaa ndani yako. Na ikishafungua mlango inaondoka. Ndio maana ni mara chache sana ukaikuta spirit of hofu. Na hofu imegawanyika katika maeneo matatu. Kitu cha kwanza, hofu kwa ajili ya mambo yaliyopita. Na mwanangu mmoja alikuwa anapambana sana na hiyo spirit ya hofu. Kitu kilikuwa kinatokea kwake ni kwamba siku moja amekaa kwenye kiti, ghafla akaona mkono wake unatingishika. Akaona mkono wake umetingishika, ghafla akaanguka. Akaanza kujibamiza, mapovu yakaanza kutoka. Ndugu yake anaitwa Mote, akamchukua, akampeleka pale Rabinsia. Wakapima, wakapima, wakapima. Wakamwambia, nafikiri anahitaji mambo ya kiroho. Huku hospitali hatuoni kitu. Wakanipigia simu nikamwombea, nikamwambia hiyo hali imekwisha. Sasa siku moja akiwa kwenye ibada, akiwa amekaa, ghafla akaanza kusikia mkono unatingishika. Akasema, hey, hey, yani wamenifuata hapa na nikianguka itakuwaje? Akatoka huko chap chap. Ananiambia baba. Nikamwambia, hey, unasemaje? Akaniambia wameanza, nimesikia mkono unatingishika. Nilivyosikia tu hivyo nikamwambia, kaa hapo chini. Akakaa kwenye kiti, nikamwambia sasa ukikaa hapo utakuja kugundua kwamba hiyo ilikuwa ni hofu. Kwa kaa angalia nini kitatokea. Akakaa, mkono ukatingishika, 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 ukaacha. Nikamwambia nini kimetokea? Akasema kijatokea chochote. Nikamwambia nenda kwenye ibada. Kwa nini? Nilianza kumfundisha namna ya kuishinda hofu. Na baada ya pale ameweza kuidefeat kabisa hiyo hofu. Kwa kuna mambo yaliyopita yanaweza yakawa na kuletea hofu. Na kumbuka hiyo ni spirit ikija tu inafungua mlango wa spirit zingine kuweza kuja. Namba 2, hofu ya mambo yaliyopo sasa. Na namba 3, hofu ya mambo yanayokuja. Sasa ukiangalia hizi aina tatu utagundua kuna hofu moja unayo hapo. Kuna mtu anawaza tu kwamba yani mwakani mimi nitakufa. I'm telling you the truth. Kati ya hayo mambo matatu kuna hofu moja ipo huko ndani. Sasa wewe evaluate katika hayo mambo matatu una hofu gani wewe? Na kama haujaambiwa namna ya kudili na hiyo hofu, I'm telling you the truth, utaenda kwenye kila aina ya deliverance. Kwa sababu wakija wanafungua hiyo milango, nguvu za giza zinakuja ndani. Ukienda kwa mtumishi anaziombea, nguvu za giza zinafanyaje? Zinaondoka. Zikiondoka, hiyo roho inakuja, inafungua mlango, wanakuja tena ndani. Na kwenye deliverance yoyote yoyote, hakikisha mambo makuu matatu unayo. Kitu cha kwanza ni spirit ya aina gani iliyokuingia. Kama ni babu, kama ni jini mahaba, ni spirit ya aina gani iliyokuingia. Namba 2, imekuingiaje? Manake mlango walioutumia. Ukijua ni spirit gani ambayo imekuingia, kama haujajua mlango waliopitia kukuingia, inakuwa haina maana. Ni vizuri sana ukajua ni mlango gani ambao wameutumia kuingia. Kama ni kwa njia ya ndoto, kama ni kwa njia ya madili ofisini. Na namba 3, namna gani utafunga huo mlango. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kuvijua.
La sivyo utaenda kwenye kila kanisa kupambana na hiyo deliverance. Na mtumishi yoyote wa Mungu lazima atakufundisha kwenye hivi vitu vitatu. Ni muhimu sana. Unajua ni changamoto sana. Ukaja leo ukafanywa deliverance, ukaja kesho ukafanywa deliverance, ukaja kesho ukafanywa deliverance, ukafanya deliverance milele milele, amina. Kuna nyakati za deliverance, hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati unapita kwenye deliverance, hiyo ipo kabisa. Kwa lazima ujue njia gani ambazo wamezitumia. Kama haujajua ni njia gani walizozitumia, hautafanikiwa kwenye deliverance yako. Na mbaya zaidi, ukienda ukiombewa, ukirudi zinakuja zaidi. Kwa kama ulikuja una shida ya promotion, mtumishi wa Mungu akakuombea, akisha kuombea, kitu utakachokuja nacho tena ni kwamba wamekufukuza kazi. Si mnanielewa? Nisomee kitabu cha Ayubu mlango wa 3 mstari wa 25.
Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia.
Jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijia. Yakitokea tu mazingira ya ukawa na hofu, kuna kitu kinakuja. Kwa mfano, ukiwa na hofu ya ndoa yako kuachika, kama hiyo hofu ikisha kuja tu ndani yako, mtaenda kuachana. Kama una girlfriend wako na mnapendana sana, ndani yako ikija hofu tu yako, mimi nitachezea kibuti, hakika utaenda kuchezea kibuti. Kwa sababu Ayubu anasema, maana jambo hilo nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu ufanyaje? Unijia. Kwa hofu ni spirit ambayo inakuja kufungua milango, na ikishafungua milango inahakikisha kuna spirit nyingine zinakuja, yenyewe inaondoka. Naweza kumuuliza John pale kwamba mara ngapi labda kwa mwaka spirit ilisema kwamba mimi ni hofu. Naweza kukuta mara moja au mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Case study yetu sisi ni Daudi, amen. Waraka wa kwanza wa Samueli mlango wa 21 mstari wa 10.
Basi Daudi akaondoka, akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi.
Kwa Daudi alikuwa anamkimbia Sauli. Kwa nini alikuwa anamkimbia Sauli? Kwa sababu ya spirit ya hofu. Hiyo spirit ya hofu ilikuja ikakaa juu yake, Daudi akaanza kukimbia. Maana Biblia inasema basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Hiyo spirit ilimuingia Daudi kwa sababu tu alikuwa na hofu ya kuuawa na Sauli. Sasa ona kinachoendelea hapo. Mlango wa 22 mstari wa kwanza.
Basi Daudi akaondoka huko, akakimbilia pango la Adulamu. Na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko.
Baada ya Daudi kuondoka kwa mfalme, akaenda akakimbilia kwenye pango la Adulamu. Kumbuka mstari wa kwanza kabisa kwenye Isaya, kuna watu ambao wamefishwa kwenye mashimo, si unaelewa? Sasa angalia hapa kitu kinachotokea. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia kwenye pango la Adulamu. Kwenye Isaya kule anasema kuna mashimo ambayo watu wamefichwa, na Daudi anakimbia, anamwogopa Sauli. Kwa nini anakimbia? Kwa sababu anaenda kwenye pango, na pango ni kama shimo. Swali la kujiuliza, kwa nini ndugu zake hawakumwendea pindi akiwa kwa mfalme, lakini wamemwendea akiwa kajificha kwenye handaki? Na ukimwangalia Daudi akiwa kwa mfalme, alikuwa na marafiki wengi, kina Jonathan. Siku zote ukiwa kwa mfalme kuna atmosphere ambayo unakuwa nayo, unaanza kuwavutia hao watu. Lakini alipokuja akapata spirit ya hofu, akaja akaingia kwenye hilo handaki. Kina Jonathan wakamwacha, wakaja watu wengine. Ona kitu ambacho Biblia inakisema, wakaja watu gani? Utashangaa sana. Nisomee mstari wa pili.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki Na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao, wakakusanyika kwake. Naye akawa jemedari wao, nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Alivyotoka kwa mfalme akaenda kwenye handaki. Kuna aina za watu walikuja wakamfuata kwenye handaki. Kwa nini? Kwa sababu shimo lina watu wake na ufalme una watu wake. Kwa sababu alikuja akaingia kwenye ile handaki, kukawa na watu ambao ni watu wenye madeni. Ukimwangalia Daudi hajafuatwa na watu ambao ni superior, watu ambao wana uchungu ndio ambao wamemfuata. Sasa wewe jiulize, katika maisha yako unafuatwa na kina nani? Ukiwa kwenye eneo la ufalme kuna watu ambao wanakufuata, na kama ukiingia kwenye handaki kuna watu ambao wanakufuata. Wewe unafuatwa na watu gani? Ukikaa nao unakuja, unajua kusema, yani mimi nadaiwa na kikoba. Mtu anasema, unadaiwa kikoba? Mimi nadaiwa na NMB. Nina mikopo mingi. Ukiangalia unaona afadhali. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye handaki. Sasa watu hawa ambao ni 400 ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwahandle. Unajua, siku moja nikaa najiuliza kwamba Daudi katoka kwenye ule ufalme kaja kwenye handaki, na wale watu wengine 400 wakamchagua kuwa kiongozi wao. Yeye mwenyewe yuko kwenye handaki na bado akachaguliwa kuwa kiongozi. Nikasema kumbe ukimchagua mtu labda kidato cha kwanza wa Azania, ukamchagua Makongo, mtu yeyote ambaye ni wa mwisho, ukiwaweka pamoja ukawapa mtihani, lazima kuwa na wa kwanza na wa mwisho. Nikajua kumbe Daudi alikuwa ni wa kwanza katika wa mwisho wengi. Bwana Yesu asifiwe. Soma Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa kwanza na wa pili.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao.
Daudi anakuja na wenzake hao 400 wamekuja wanategemea kwamba wake zao watawapa faraja na watoto. Wakashangaa kwenye ule mji vitu vimechomwa na wake zao na watoto wameondoka. Sasa kumbuka, hao watu waliokuwa nao Daudi wana hizo sifa zao. Na nisikilize, wakati wake zao na watoto wamechukuliwa, kitu kilichotokea, wakaanza kumwandama Daudi na wakataka Daudi apigwe mawe. Kwa nini Daudi apigwe mawe? Kwa sababu ya spirit. Daudi anakosa gani? Maana Daudi walimchagua kama miongoni mwao. Wamekuja na watu wametekwa. Kama watu wametekwa, kwa nini nyinyi mwanze kumpiga Daudi? Hiyo ni shida ya watu walioko chini ya handaki. Badala ya kudili na Waamaleki, unadili na Daudi. Badala ya kudili na hizo spiriti za kwenu, unadili na bosi wako. Badala ya kudili na mizimu iliyofanya ndoa yenu ikaisha, unadili na mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wote mko chini ya hilo handaki. Ona kitu ambacho Daudi alikifanya. Mstari wa 30 mlango wa 7 na wa 8.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, Je, nikiwafuatia jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Akamuuliza Bwana kwamba nikienda nitawapata? Akamwambia Yesu, utawapata, lakini utawapokonya wote. Sasa nisikilize kwa makini. Watu wengi wanafikiri ukiwa chini ya handaki maombi yako hayajibiwi. Mungu atayajibu maombi yako, lakini adui ameshakuweka kwenye himaya yake. Kwa hiyo unaweza kumwomba Mungu akakujibu kwa habari ya ndoa, ukaifurahia ndoa, lakini adui akaja akakufanya wewe na mkeo ukatengana, kwa sababu tayari uko chini ya himaya yake, tayari uko kwenye hilo shimo. Kwa adui anaweza akafanya jambo lolote. Ndio maana kuna watu unaweza ukamwomba Mungu kwa habari ya kitu fulani, Mungu akakujibu na hicho kitu kikatokea, Lakini ukiangalia utaona kuna kitu cha zaidi kimetokea ambacho ni cha nguvu za giza. Umemwomba Mungu kwa habari ya kazi na akakujibu kwa habari ya kazi, lakini utashangaa ndoa yako inaburungunyuka. Ukiwa kwenye hilo shimo, Mungu ana uwezo wa kujibu maombi yako, lakini tayari umeshakuwa kwenye himaya ya shetani. Kwa shetani atakuwa anafanya kila kitu anachokitaka. Na siku zote ukiwa kwenye shimo, kama umeokoka, ukawa unamuomba Mungu juu ya kitu fulani, Mungu anaweza kukupa hicho kitu. Lakini shetani atajitahidi kufanya kile kitu kiwe kikubwa zaidi kuliko kile kitu ulichoomba. Umemwomba Mungu ukapewa gari, ukaja ukatoa shuhuda hapo. Shetani kwa sababu uko kwenye ile himaya yake, anamwambia, una gari, okay, ngoja utaweka mafuta na nini, anakuachisha kazi. Unabakiwa una gari lakini huna, mwisho unauza gari. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye hilo handaki. Mimi ninachojua, Mungu ataenda kutusaidia na tutatoka huko. Mtu anaweza akawa amefungwa kwenye eneo tu la uchumi, lakini ukija kuwa kwenye handaki, vitu vyako vyote anavimonita shetani. Ana uwezo wa kukuambia hapa nenda, hapa acha. Na ndio maana unaweza kuwa unaenda mbele lakini unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Hata ukiwa kwenye pango, Mungu anajibu maombi yako. So useme amen. Kwa sababu ukiwa kwenye pango Mungu anajibu maombi yako, lakini uko kwenye nini? Kwenye himaya ya shetani. Hebu simama hapo ulipo.